MAMLAKA YA USAFIRI NA USALAMA BARABARANI NTSA itaendelea kuwakamata madereva wanaozidisha kasi ya kilomita 50 kwa saa katika barabara zilizo na mabango, hasa katika jiji la Nairobi linaloongoza katika idadi ya vifo vinavyoripotiwa nchini. Mamlaka hiyo imesema uamuzi wa mahakama wiki iliyopita kusitisha kwa muda matumizi ya sheria hiyo hadi kesi hiyo itakaposikilizwa tarehe 7 haukumaanisha kwamba madereva wanaweza kuendesha magari kwa kasi hata katika maeneo yaliyowekwa mabango kuonyesha kasi inayostahili.
Kwa mfano, kama unatoka mji wa Machakos na unakuja mjini Nairobi, sio vigumu sana kujua kwamba mji wa Nairobi unaanza wapi. Ukifika pale airport unapata mabango pale ya kukaribisha mjini, na pia unapata ile kibao cha kuonyesha 50. Ukitoka upande wa Lang'ata pia kunacho kibao kinaonyesha 50. Ukitoka upande wa Thika Road kunao mabango mengi sana ambayo yanaonyesha kasi. Kwa hivyo kama kunazo sehemu ambazo zitakosa ndio chache.
NTSA imesema idadi ya vifo vimepungua kutokana na sheria mpya za kuhakikisha usalama barabarani, huku ikifanya jitihada kupunguza ajali kwa zaidi ya asilimia 12 katika kipindi cha mwaka mmoja ujao.
Tukilinganisha na mwezi sawa mwaka uliopita, tumeweza kuokoa maisha ya watu 42. Tulipoteza watu 230 Kenya mzima, na tukilinganisha na mwaka uliopita tulikuwa tumepoteza watu 272. Kwa hivyo watu 42 ni watu wengi sana, na tukiendelea na huo mtindo kwa mwaka mzima, ni kumaanisha kwamba tutaweza kuokoa zaidi ya watu 500.
Tabia ya wananchi kukosa kutumia vivukio vilivyowekwa katika barabara tofauti jijini Nairobi ni mojawapo ya sababu zilizochangia ajali za barabarani, ambapo wengi hupishana na magari wanapovuka na hivyo kuhatarisha maisha yao.
Umuhimu hili daraja limewekwa lina umuhimu mkubwa kwa wananchi kwa jumla, kwa sababu limepunguza ajali ambazo zimekuwa zikitendeka hapa kila mara kwa mara, na ni wananchi wengi ambao wamepoteza ama wamekuwa kilema ambao wangechangia katika maendeleo ya nchi.
Hii daraja ina umuhimu mwingi sana kulingana na zile accidents hufanyika hapa. Almost tunapata kama in a week watu kama wawili huaga dunia.
NTSA inasema imeimarisha usalama na usafi katika vivukio vyote ili kutumika kwa urahisi.
Kuna vivuko mingi zilikuwa chafu, tukianza na Kenyatta Market, tukienda Wilson, Makadara na zinginezo, zilikuwa katika hali mbovu sana ya usalama na usafi. Tumezisafisha, tumeweka safety marshals kwa kila kivukio. Kwa hivyo hakuna ile kusema kwamba hatuwezi kutumia kwa sababu ziko katika hali mbaya.
Idadi ya watu kati ya 45 na 50 hufariki jijini Nairobi pekee kila mwezi ikilinganishwa na watu wawili mjini Mombasa, mtu mmoja mjini Kisumu, huku mji wa Nakuru ukishuhudia kifo cha mtu mmoja na wakati mwingine ukikosa kushuhudia kifo. Takwimu za idara ya trafiki zaonyesha kwamba watu 90 waliokuwa wakitembea kwa miguu walifariki nchini kutokana na ajali barabarani mwezi Oktoba, huku asilimia 50 ya vifo hivyo vikiwa vimeripotiwa jijini Nairobi. Ken Wariahe, QTV.
Hakuna lolote.